Barani Afrika ambako nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo mechi zake zinachezwa Jumatano hii ambako hapa Dar es Salaam tutapata faraja ya kuishuhudia Young Africans wakiwapokea Marumo Gallants kutoka kule Afrika ya Kusini, na tayari miamba hiyo imeingia katika ardhi ya Tanzania hivi leo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Hivi tunavyozungumza tayari wako katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mechi hiyo ya hapo kesho. Jana tulimsikia kwa kina kweli kweli Ali Kamwe kielezea maandalizi, taratibu zao, kila kitu. Anasema wao wameshakamilika, wamejiandaa vizuri na wanamsubiri mgeni wao
Yeah. Ndio.
kesho akione cha moto pale kwa Mkapa. Na Young Africans wakaenda mbali zaidi, wakasema, wakamwomba mpaka Mheshimiwa Rais kwamba bwana, kesho iwe siku nusu, nusu siku, Waswahili wanasemaga hivyo ili watu wafanye kazi mpaka saa 6.
Yeah. Siku nusu. Ndio.
Baada ya pale saa 7 wakisharudi lunch ile wanaenda moja kwa moja uwanjani pale kwa Mkapa
Kupepetana. Kupapatuana.
kupapatuana, kurushana roho, unaweza ukasema. Sasa bana, Marumo wametua, umeona eh?
Ya mtu alfajiri ya leo.
Ndio. Na kuna kauli yoyote wameitoa wakati wanawasili? Mmewasikia sikia katika mahojiano waliozungumza
Mdogo mdogo.
au wameingia kimya kimya? Maana inaonekana kama wameingia kama wana homa homa hivi.
Kabisa.
Homa.
Maana sio mchezo kwa Mkapa, unajua panatisha wewe.
Wanapajua vizuri Tanzania.
Wanapajua eh?
Tanzania.
Kumbukizi yao ni ipi?
Kocha Darren Kelly.
Doran Kerry
Yeah.
Amepita Simba huyo bwana.
amepita wekundu wa Msimbazi Simba, na katika wakati ule wa msimu ule hakuwahi kuifunga Young Africans.
Ndio. Okay.
Darren Kerry ndio
Yeah.
Okay.
Alikula vichapo 2-0 mechi zote mbili.
moja alipigwa 2-0 2-0 Anaijua Young Africans na hakuna shaka
Yeah, kwa anajua vizuri Yanga.
Yeah.
atakuwa kawaambia pia bwana, twendeni kwa tahadhari
Kabisa.
Yeah.
Tahadhari. Ndio.
Sasa mkongwe Sekilojo Johnson Chambua ndio.
Chebua ana maoni juu ya hili.
Labda nikianzia kwa namna timu inavyokwenda mpaka hivi sasa, kusema kweli timu inakwenda vizuri. Ukiangalia kwenye ligi bado wanaongoza na matumaini yapo ya kuchukua ubingwa, lakini hali kadhalika hata kwenye Confederation Cup wamekwenda vizuri mpaka hatua hii ambayo wameingia nusu fainali. Kwa tahadhari tu ni kwamba ni muhimu kuweka tahadhari kwa mechi hii dhidi ya Marumo, kwa sababu ukichukulia kwamba inashika mkia au iko katika nafasi za mwisho kule katika ligi yao ya Afrika Kusini, si timu ya kubeza kabisa, kwa sababu imeweza kufika hiyo hatua. Kwa hiyo ina maana ni timu nzuri na ya kuheshimika, na tukichukulia kwamba mechi yao ya mwisho wamecheza na Pyramids ya Egypt, sote tunafahamu timu za Egypt zilivyokuwa nzuri, lakini Marumo ameweza kupita katika kizingiti hicho. Kwa hiyo tahadhari yangu ni hiyo tu kwamba waende pale wakijua kwamba wanakwenda kucheza na majianti wenzao na timu kubwa, timu ambayo imefika nusu fainali. Hakuna timu ambayo inafika nusu fainali ambayo unaweza ukaibeza kusema kweli kwenye mashindano ya level hii katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo kusema kweli, tahadhari ni muhimu na waingie pale kwa kujipanga vizuri, kwa maana ya kutafuta matokeo ya uwanja wa nyumbani ili kujihakikishia katika mchezo wa marudio kule Afrika ya Kusini, ili hali iwe nyepesi kidogo, hatimaye kuweza kuingia fainali.
Kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans, ni nini wakifanye wakati Marumo anataraji kuwasili Jumanne hii?
Cha kwanza ni kuhudhuria kwa wingi pale kiwanjani, kwa sababu tunaamini kwamba tunapocheza nyumbani mashabiki wanayo nguvu kubwa sana kuwasaidia wachezaji katika uhamasishaji na wachezaji kucheza kwa bidii. Kwa hiyo kama watahudhuria kwa wingi sana litakuwa jambo la muhimu sana kusema kweli, kwa sababu ndio silaha pekee yake ambayo mashabiki wanayo hasa mnapocheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo rai yangu kwao ni kuhudhuria tu kwa wingi pale uwanjani na kushangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na si kusubiri matukio yale machache machache. Ni kwamba hata kama timu ziko dressing room huku nje, basi waendelee kushangilia tu kama ambavyo tunaona katika nchi zingine tunazotembelea huko, kwamba wana uwezo mkubwa wa kushangilia na kuwafanya wageni wajihisi kweli wao ni wageni.
Na unaionaje timu yako katika msimu huu? Kuna kila dalili kwamba wanaweza wakachukua mataji matatu, maana kuna hili taji la shirikisho barani Afrika, kuna Azam Sports Federation Cup, lakini katika kutetea ubingwa wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wao wamekuwa favorite.
Kila kitu kinawezekana katika mchezo wa soka, Bwana Mkule. La muhimu ni kujipanga vizuri, lakini la pili ni kwamba unapotaka kuchukua mataji lazima uwe na dhamira ya kweli. Wachezaji wanapoingia kwenye mechi hizo au kwenye mashindano hayo, waichukulie kila mechi ni mechi yenye umuhimu na ni kubwa. Wasiingie pale wakajiona kwamba wanaweza, alafu baadaye mambo yakawa tofauti. Kwenye mpira ukiingia namna hiyo, unaweza kuadhibiwa tu hata kama wewe ni mzuri. Kwa hiyo cha muhimu ni kujipanga katika hali hiyo ya ku concentrate hizo mechi, iwe ni FA, iwe ni Confederation Cup, iwe ni kwenye ligi. Kila mchezo uchukuliwe katika umuhimu mkubwa na kila mchezaji atambue hilo, na kiongozi pamoja na technical bench yote. Wakifanya hivyo, kusema kweli, kila kitu kitakuwa rahisi, lakini wakifanya vinginevyo, labda wakadharau, unaweza wakashangaa baadhi ya vikombe wakavikosa. Hilo ndio naloliona mimi kwa mtazamo wangu.
Bana, huyo ni Sekilojo Johnson Chambua, shambulizi la zamani la Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania aki
Chambua.